Yes, katika video hii nitakuelekeza namna gani unaweza ukatumia, I mean, audio enhancer. Nikisema audio enhancer nakuwa namaanisha kwamba unafanya, let's say, podcast zako kwenye kelele, una mic, una nini, unatumia phone tu, yani I mean unatumia simu, alafu kuna kelele kelele kwenye zile voice ambazo unakuwa unarekodi. So leo nitakuonyesha namna gani unaweza ukatumia Adobe Enhancer ku reduce all voice no, zile ambazo zinaitwa voice nini tunasema voice noise, kuzitoa ukapata voice ambayo iko clean. Kwa hiyo wewe kama ni content creator, hii itakusaidia sana. So let's go. Then utakuja kwenye Google yako utaandika Adobe Enhancer. Adobe Enhancer. Then utakuja hii hapa, free AI filter of cleaning spoken, kama hivyo utabonyeza, then utasubiri load kidogo. Then kama huja sign in uta sign in kama hapa, utatengeneza tu account yako free, yani hii free kabisa is online. Nita ko sachacha nisha create account, so tumia email yangu, then na confirm hapa. Yes, tanileta kwenye hii hapa. So hapo uta choose file cause kama uta choose file ambayo ipo kwenye mfumo wa MP3, okay, au M4A, zile file ambazo ziko kwenye audio form, umeona? So mimi nitakuonyesha mfano hii hapa ipo kwenye M4A kama hivyo, itaji upload, then ikisha upload hapa itafanya enhancing yenyewe kabisa. Kwa hiyo utakuja utapata voice ni ambayo ina makelele, ambayo inatolewa kelele zote zile. Mfano, let's play this one. Usikie, yes, wala
Yes, wale wapenzi wangu wa Dalvix Designing,
unaisikia jinsi ambavyo inatoa ina kelele hiyo voice, eh? Let's play tena uone, sikilize.
Yes, wale wapenzi wangu wa Dalvix Designing,
Nadhani umeisikia ambavyo iko na kelele. So then after ku enhance nita play hapo uone kwamba imetoa kelele zile zote. Yes, wale wapenzi wangu wa Dalvix Designing, leo nimesogezea tutorial fupi. Nadhani umeona jinsi Adobe Enhance inavyofanya kazi. So hii ni tips ndogo tu nimeamua kuishusha leo kwenye video zangu. So enjoy.